Tumsifu Yesu Kristu. Basi naomba tumpongeze mwenyekiti wetu kwa risala nzuri pamoja na kamati yake. Ni jambo lililo zuri kwa sababu ametaja vitu vilivyo vya msingi na mengine mengi ambayo hatuwezi kuyataja aliyoyafundisha Mtakatifu Thomas Aquinas, kwa sababu yeye alikuwa ni mwanafalsafa. Lakini cha kushangaza ni kwamba alifikia mahali katika uandishi wake akagundua kwamba yote aliyoandika ni sufuri. Yote aliyoandika ni, akatamani kwamba hivyo vitabu vyote alivyoviandika vichomwe, kwa sababu aligundua jambo moja: huwezi ukamwelezea Mungu kwa maneno jinsi alivyo.
Full, lakini kakopi unaweza kukopi sasa kule kukopi unaweza kuichomeka katika nani, unaichomeka katika ile kadi funguo, si wewe si ndio kile kikadi kiko katika drawer, unaichukua unakichomeka, afu unaitia katika kompyuta, unakopi, afu hizi unazidelete zile folder, sawa.
Huwezi ukamwelezea Mungu kwa maneno jinsi alivyo. Na hapo ndipo akasema kwamba kweli Mungu ni mkuu na uwepo wake na nguvu zake haziwezi zikapimika. Kipindi hicho ni kama kipindi hiki, kuna watu ambao wanasema Mungu hayupo, wale ambao ni atheist, lakini alipambana nao kwa njia iliyo rahisi sana, kwa sababu hakutaka kutumia nguvu, bali alitumia vitu vinavyoonekana. Kwa mfano, ukiulizwa ni kwa nini ukirusha funguo zinarudi chini na haziendi juu, utasema ni kwa sababu gani? Utasema ni kwa sababu gani? Kwa nini usirushe zikaenda juu, lakini zinashuka wapi? Ni kwa nini? Kuna kitu kinaitwa the natural law na the order, na anayeziweka ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya vitu alivyotumia kuonyesha kwamba Mungu anapatikana na yupo. Niombe niwatambue viongozi wote, nimesikia majina yenu na mfahamu mwenyekiti, waliopo naomba wasimame ili pia na sisi wageni tuweze kuwaona. Viongozi wote waliopo wanajumuiya, naomba tusimame ili tuweze kuonekana. Viongozi wa jumuiya, hata kama mpo jikoni, tunaomba kwanza mje huku tuwaone, alafu mtarudi huko jikoni. Katika risala hiyo pia nimegundua kwamba hii ni jumuiya ya kipekee ambayo haina vijana, lakini ina watoto wengi. Kwa sababu nimesikia tuna watoto 18 na watu wazima 23, jumla ya 41. Kwa hivyo vijana ninaowaona hapa naamini ni wa majirani. Naomba wanajumuiya wote wa Jumuiya Mtakatifu Thomas Aquinas popote ulipo usimame. Naomba tusimame. Naomba wote tusimame. Naomba wote tusimame. Asanteni. Dada ulioko hapo mbele yangu, una miaka mingapi? Wewe hapo, yeye unayecheka. Usiangalie nyuma, niangalie mimi alafu unijibu. Umefikisha 36? Bado Wewe ni kijana kwa sababu najua huko chini ya miaka 36. Kwa hivyo mwenyekiti huyo ni kijana. Aliyeko nyuma yake umefikisha 36? Hapana, huyo ni kijana au ni vijana wawili. Na kesho nategemea kuwaona kwenye kikao cha vijana. Aya, kuna dada hapo. Umefikisha 36? Bado, huyo ni kijana au ni watatu ambao kesho nategemea kuwaona katika kikao cha vijana cha kwanza. Dada hapo umefikisha 36? Umefikisha 36? Bado, huyo naye ni kijana, nategemea kumuona kesho kwenye jumuiya, kwenye kikao cha kwanza cha vijana. Umefikisha 18? Bado, kijana chipukizi. Umefikisha 18? Bado, kijana chipukizi na watoto. Kwa hivyo kumbe tunao vijana Ambao nimewaona, kesho tukutane kwenye kikao cha vijana ili tuweze kujenga mambo yetu ya vijana vizuri. Basi naomba tuwapongeze wanajumuiya, ndo wale waliosimama kule nyuma ambao hamuwaoni na waona kwa ajili yenu. Naomba viongozi mnyooshe mikono mlipo hapo ili niwaone. Naomba mje huku viongozi huku mbele ili muweze kujitambulisha, itakuwa vyema zaidi kwa manufaa ya wageni. Hapo wakijitambulisha, niombe pia na mlezi wa watoto wa jumuiya aje huku mbele ajitambulishe. Niombe pia na mwenyekiti wa WAWATA wa jumuiya aje huku mbele ajitambulishe. Niombe mwenyekiti wa UWAKA wa jumuiya aje huku mbele ajitambulishe.
Viongozi wote kama ambavyo baba paroko ameagiza, mje mbele tuweze kujitambulisha. Taanza hapa kama niliyoko mbele yenu. Kwa majina naitwa ndugu Godfrey James, la nyumbani naitwa Yakwama. Ni mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Thomas wa Akwino. Wengi wenu nadhani mnanifahamu, maarufu kama kwa James. Karibuni.
Sifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Gladness Laiza, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya Mtakatifu Thomas Akwino.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Harriet Ishengoma, ni mweka hazina wa jumuiya Mtakatifu Thomas wa Akwino.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Sara Mtavangu, ni mwenyekiti wa WAWATA na ni mweka hazina wa WAWATA pia, Jumuiya ya Mtakatifu Thomas wa Akwino. Karibuni sana.
Mwenyekiti wa UWAKA kwenye jumuiya ya Mtakatifu Thomas Aquinas na mlezi wa watoto bado hawajajitambulisha. Kama wanaudhuru tuambiwe wanaudhuru, kama hawapo tuambiwe hawapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Makamu katibu vile vile ni mlezi wa Utoto Mtakatifu.
Naomba niliowaambia ni vijana tusimame. Naomba tusimame ambao tumekubaliana kwamba ni vijana. Mpo watatu, wanne, Utatu Mtakatifu. Nimwombe baba hapo nyuma anaitwa nani? Ndio, unaitwa Hans, na kuteua rasmi kama kiongozi wa vijana kwenye jumuiya hii. Kwa hivyo nikihitaji viongozi na kuchukua wewe. Kwa hivyo uhakikishe kwamba hao vijana wote unawaleta kwa Kristu ili tuweze kuenda pamoja na tuweze kufurahia maisha ya ujana wetu, si ndio? Tusipofurahia ujana wetu tutazeeka, tutaanza kufurahia tukiwa wazee. Kuwa na watoto ningewapa mfano wa jinsi ambavyo wazee wanafurahia ujana wao katika uzee, wengine tukiwa wenyewe bila watoto. Asanteni sana, niwapongeze wote kwa kuhudhuria ibada yetu ya misa. Basi kwa nafasi hii, kabla sijamaliza, ni kwamba mmeomba semina katika kikao cha halmashauri cha mwisho. Tuliomba kwamba tuendelee kutoa mada kwa ajili ya semina ambazo tunahitaji ili tuweze kupanga ziwepo katika mpango kazi wa mwaka huu. Kwa hivyo niendelee kuwakumbusha hayo maswali mengi tulionayo tuyaandike kisha tuyafikishe ofisini ili tuweze kupata hizo semina. Sawa? Katika jumuiya zetu, hata mtu mmoja mmoja una maswali yako, andika, leta ofisini, mambo yatakuwa safi. Mwisho kabisa, niombe nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kanda, nimuombe haje hapa mbele aweze kutusalimia kwa ajili ya wale wageni ambao sio wa kanda hii waweze kumuona na kusikia sauti yake. Karibu sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wanakwaya katika jumuiya yetu ya Mtakatifu Akwino ndani ya kanda ya Mtakatifu Maria Goretti. Samahani nilichelewa kidogo, nilikuwa nimetoka kidogo, niko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, Lakini nikasema pamoja na hilo naomba nijisogeze kujumuika naye. Karibuni kwa pamoja. Faza, karibu tujumuike pamoja katika kanda hii, katika jumuiya hii. Ndugu zangu, nafikiri yaliyofundishwa yote ni mema na ni mazuri. Naomba tuyaishi yaweze kukaa ndani ya mioyo yetu.
Halo?
Faza, baadhi ya hao unayoona hapa, kuna viongozi wa kanda wako hapa, wamekaribishwa, tuna mwazini.
Eh.
Naomba usimame mwazini wako, salimie waamini.
Ah, bonyeza kidude cha kustopu mziki alafu bonyeza enter. Eh, bonyeza kidude cha kustopu mziki kile kirefu alafu na enter basi.
Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni sana.
Kishiwa na vocha amesema mmuone.
Tumsifu Yesu Kristo. Na imani Father, kwa hayo unayoona haya ni mshikamano mzuri wa viongozi wa jumuiya pamoja na kanda, wameweza kuthamini uwepo wetu sisi na kutukaribisha. Tunashukuru sana viongozi wa jumuiya kwa haya maandalizi mlioyaandaa. Tuendelee hivyo. Labda niseme jambo moja tu Father, sisi huwa tuna mshikamano mmoja. Hii kanda ya Mtakatifu Maria Goretti huwa inaundwa na jumuiya 7. Hayo unayoyaona haya kwenye mzunguko huwa tunakuwa pamoja na tunayafanya pamoja. Tuko hivyo kwa shida, kwa raha, tunatembea pamoja. Asanteni sana, karibuni sana.
Asanteni sana, naomba tumpongeze kwa makofi matatu mwenyekiti wetu. Aliyoyasema ni kweli, kwa sababu nadhani kati ya kanda ambazo nimezunguka karibia namaliza jumuiya zote ni kanda hii. Mara ya mwisho tulikuwa jumuiya ya Mtakatifu Andrea, wanakwaya tukanyeshewa, lakini baada ya kushiba mvua ikafanya nini? Ikakata. Kwa hivyo hapa sasa hatujui kwamba baada ya kushiba itatunyeshea au itakuwaje. Jambo la mwisho, Mtakatifu Thomas Aquinas kati ya vitu vingi alivyovisema, alisema kwamba maisha ni zawadi, tunatakiwa tuipende, tuidhamini, kwa maana ya tuitunze na tuiishi kwa mapendo. Kwa hivyo hata kama umesahau vitu vingine vyote nilivyovisema, ondoka na hilo kwamba maisha ni zawadi tunayotakiwa kuipenda, kuitunza na kuishi kwa upendo.